Kuweza kufahamu masuala ya kupunguza taka katika dunia hii, maanake sasa hivi hapa nchini Kenya ambapo kuna takriban wananchi milioni 50, kila mwananchi anazalisha taka nusu kilo kila siku. Mimi, wewe unayenitazama na hawa wageni wangu, kila mmoja kwa siku anazalisha taka nusu kilo. Taka za aina mbalimbali, taka za organiki, taka za chupa, taka za plastiki, taka aina tofauti tofauti, hizo ni taka. Ukiwa nyumbani unapopika chakula chako, ukishindwa kukimaliza, ukikitupa kwenye jalala lako lile, hizo pia ni taka. Ndio hapo pia kunayo mikakati mbalimbali ambayo inawekwa kuhakikisha kwamba taka zinapotupwa zinaanza kuwekwa katika maeneo tofauti tofauti. Taka zinaweza kutenganishwa kutoka katika nyumba zetu. Lakini kadri tunapoangalia kwamba tunajua kwamba mimi kama Suleiman Yeri natoa taka nusu kilo kila siku. Je, ni taka za aina gani? Taka zimeongezeka. Ulimwengu unataabika kwa sababu ya kuongezeka kwa taka. Hapa jijini Nairobi inakisiwa kwamba mafuriko makubwa hapa jijini Nairobi yanatokana kwa sababu ya taka. Mabomba ya maji taka yamejaa taka. Taka za aina gani? Taka za vitambaa vya nguo yakiambiwa yanachangia pakubwa kuongezeka kwa mafuriko katika jiji la Nairobi, kwa sababu mabomba ya maji hayawezi kupitia maji vile inavyostahiki na kusababisha mafuriko katika maeneo hayo. Tukitoka hapo pia zile taka za plastiki zimesababisha kuharibika na vile vile kusababisha mauti ya baadhi ya samaki katika bahari Hindi na vile vile katika maziwa mbalimbali. Hizo ndio baadhi ya taka. Lakini kupata ufahamu zaidi, ninao wataalam studioni ambao watakuwa wakituchanganulia masuala haya kuweza kuyafahamu kwa kina. Ninaye Boniface Mbithi ambaye ni mtaalam wa taka za elektroniki, atatufahamisha taka za elektroniki baadaye kwenye kipindi hiki ni zipi hasa, manake kadri tunapokuwa kila siku tunaona kwamba simu zinaongezeka barani Afrika, runinga zinaongezeka barani Afrika, na vile vile taka hizi zinaweza kuhifadhiwa vipi, zinaweza kutengenezwa vipi, na vile vile zinaweza kuchakatwa vipi baadaye ili kuweza kutumika kwa matumizi mengine ya baadaye. Na vile vile ninaye Brian Gisore Nyabuti ambaye ni katibu mkuu wa muungano wa wakusanyaji taka halmashauri hiyo ambayo yeye anaweza kuwasimamia kuweza kuhakikisha kwamba wana halmashauri yao ama halmashauri yao inaweza kuangaziwa vilivyo. Karibuni sana studioni.
Asante. Asante.
Nianze nawe Boniface. Tunapozungumzia kukabili taka, kutokomeza taka, yani kwa Kiingereza tunasema zero waste, tunalenga nini hasa?
Asante. So kama vilivyo umesema, kuna taka mingi ambayo inakuwa produced na si Kenya peke yake, ni duniani. So tukisema tunataka kuwa na dunia ambayo haina waste, kuna mambo mawili ambayo tunaangalia. Ya kwanza ni tunataka kuangalia ni nini tunaweza fanya kupunguza madhara ya taka, na ukiangalia hiyo ni kuangalia mambo ambayo kama reusing, kama kuna vitu ambavyo zinaweza tumika tena tunavitumia tena. Unaangalia mambo ya kureduce, utareduce aje taka ambayo inatupwa kwenye environment. Kuna mambo kama ya recycling. So tukifanya haya mambo yote ndio tunazungumzia mambo ya towards zero waste. Haya. Kitu ya pili ni mambo ya circular economy ambayo tunataka kusema that ni ile economy ambayo haishi. Unaona, tumezoea unatumia vitu tunatupa. Kwa hivyo tukifikiria mambo ya circular economy sasa itakuwa tukitumia hivi vitu havitupwi vile tumezoea kutupa, zinatumika kwa njia nyingine. Ukiangalia kama kwa mfano electronic waste ambayo ni mambo kama TV yako ikizeeka, simu, kompyuta. So badala ya kuchukua tu na kutupa, yaweza kuwa refurbished, alafu ikikuwa refurbished itumike kama kwenye shule, kwa mafunzo na mambo mengine mengi. Ukiangalia textile waste pia ambayo ni waste ambayo inatoka kwenye manguo na ni waste ambayo pia Afrika iko mingi sana. Si lazima hizi nguo zikizeeka unatupa tu. Kuna vile inaweza kuwa upcycled, kuna upcycling, unaitumia vilivyo iko kutengeneza kitu ingine. Kwa hivyo tunapozungumzia zero waste, Tunaangalia mambo ya kupunguza madhara ya taka, kutupa taka, na pia mambo ya circular economy.
Ndio kauli mbiu nadhani ya mwaka huu ya masuala ya Zero Waste ambayo ni siku itakayoadhimishwa tarehe 30 mwezi huu. Kama sijakosea itakuwa Jumamosi hapo, siku hii itakuwa inaadhimishwa. Brian, tunapozungumzia Zero Waste hatutaki kuwe na taka, lakini tunafahamu kwamba mimi nahisi taka ni lazima.
Yes. Yes.
Vipi tutafikia hili?
Kwa sasa unajua, initially before the production of plastic, everything ilikuwa ina revolve, everything ilikuwa eco-friendly. Naona? But sasa because the introduction of plastic and other mechanisms, the chemical mechanisms, so lazima tukuwe na taka. And everyone, bora tunaishi kwa hii dunia, lazima tutakuwa tuna produce. Tu vile umesema, mtu ana produce nusu taka kwa siku. So kitu kubwa yenye inafaa ni tukuwe na sustainable products zenye zinaweza kuwa reused, na pia also at the same time everyone akuwe na awareness because awareness ndio unapata pia kwa hii dunia tuko watu bilioni 7 na maybe bilioni 1 ndo wako responsible enough kufanya taka zao zikuwe in a good place na wanajua what to do, but tunaona hao bilioni 6 wote wanafanya vitu vya wanataka. So also the message needs to get to everyone, waelewe we need for us to save the environment na tukuwe na zero waste, lazima tukuwe responsible enough, tukuwe tujue pali takataka yetu inaenda, tujue kenye tutafanyia, also tujue the right place ya kupeleka na the right people ya kupeana.
Unadhani tumeweka mikakati ya kutosha kupunguza taka kama taifa na kama Afrika kwanza?
Kama taifa naye tuko na mikakati ya kutosha. Tuko na waste bill yenye ilikuja 2022, tuko na the EPR laws, tuko na the PROs zime come up, tuko na lot zenye zime happen within 3-5 years ago. But sasa issue sana kubwa ni implementation and also at the same time also like logistically na resources wise, because unapata ndio kama kaunti kama yetu ndio wanaweza sema tuta manage, but also at the same time hawana the logistics ya kumanage, hawana the capability, the machineries, unaelewa?
Ndio.
So also we need also to see how the machineries can come in zitusaidie kufanya hii taka ikuwe rahisi kuliko tufanye tu ile ya kutoa hapo kupeleka kwa landfill pale Dandora. Yes.
Naam, tumezungumzia sera, amezitaja takriban sheria tatu ambazo zimeidhinishwa na kupitishwa. Lakini unadhani kama taifa tuko wapi katika kutokomeza ama kupunguza uharibifu na taka katika taifa hili la Kenya?
Kama Kenya tumejaribu, tumetoka mbali. At least kuna sheria ambazo serikali imejaribu kuweka kuhakikisha tuna manage taka vyema, lakini ukiangalia hakuna awareness, watu hawajui hizi sheria zinasema nini. Na ukiangalia mambo ya waste management, lazima we involve serikali, we involve wananchi, we involve watu ambao wanaunda hivi vyombo. Kwa hivyo ukiangalia for example sasa kuna hii EPR. EPR ni Extended Producer Responsibility Act or regulations yenye imekuja baada ya Sustainable Waste Management Act of 2022.
Responsibility.
Ukiangalia hiyo EPR yenyewe iko na mambo mengi hapo ambayo sisi kama wananchi hatujui. Kuna sheria ambayo inasema ukianza kuimport vitu kuleta Kenya, lazima ulipie fees ambayo itaenda kuhakikisha hivi vyombo ikifika end of life inakuwa managed properly. Na ni ukiangalia kwa hiyo sheria kuna vitu kama textiles, kuna tires, kuna mambo ya packaging, hadi kuna hizi nini, hizi nywele zinaitwa aje? Wigs. Wigs ziko hapo, ni nywele bandia, haya hizo ziko hapo.
Nywele bandia tu.
So ukiangalia hizi sekta zote watu wanafaa wajue watatake care how of hizi taka, lakini sasa hakuna awareness. So nikiangalia sheria vile amesema, at least sheria tumeimprove, nchi imejaribu na serikali kukuja na sheria ambazo zitasaidia waste management, lakini we need to do more awareness, we need to also concentrate on education. Ukiangalia pia watoto wanafaa waelewe, kuna hiyo msemo ya samaki mkunje hiyo hiyo.
Angali mdogo.
Kwa hivyo sasa inafaa pia watoto wakiwa wadogo waelewe how do they come into the ecosystem when it comes to waste management. Lakini hatuwezi sema tu sheria ziko sawa, lakini the citizens are not aware.
And also our education policies and systems do not support waste management. Kwa hivyo kwangu naona ni pia hiyo mambo ya sheria na implementation. Because sasa kama hii EPR ambayo tunazungumzia itakuwa effective, ilikuja November, it was gazetted November last year. And as of May this year 2025, kuna watu watakuwa wanapigwa fines. Ukipatikana you're not compliant, unapigwa fine. Ukionekana umeleta hivi vitu na uko kwa PRO ambao ni Producer Responsibility Organization, kuna fines ambazo utalipa. Lakini watu wanajua hii information? Hatujui. Kwa hivyo awareness is a key component that is lacking.
Hii EPR ni sheria ambayo baadhi ya kampuni tayari inafanya. Kampuni kama za soda unaona wenyewe wanafanya, kampuni za vileo wenyewe wanafanya, wanazichukua, mpaka wana kampeni za kuzirudisha, lakini kuna baadhi ya kampuni haijakuwa na shughuli yoyote. Hii itapunguza vipi taka kwa nyinyi waokotaji taka, ama itawaletea pesa sasa?
Hii itatuletea pesa tukiestablish the waste shops. Kuna kwa hiyo EPR law kuna waste shops na MRFs. So itatuletea pesa kwa waokotaji taka tukijiestablish in the waste shop areas. But kwa landfill kutakuwa na issue sana vitu kukuja kwa landfill. That's why tulikuja together kama waokotaji taka kuadvocate for the issue, and also because waste is our interest. Unaona? So we see how also we can establish ourselves. Hapo ndio tukue na also an interest and a say, because landfill zinafungwa. Unaona, hiyo ndio shida sasa pia. Na hatuwezi kaa pale kwa landfill tukingoja ati taka ikuje.
Landfill zinafungwa kwa maana gani, Brian?
Landfill inafungwa because the EPR law ina minimize venye landfill itakuja kukua. Like takataka itakwenda kwa dump site. Unaona, kama ni wale transporters wako na wamekujia takataka kwa nyumba yako na lori, wanafaa kuwa na yard pali ya kusort everything yenye iko recyclable inaenda huko, everything organic kando kando. So kutakuwa na very minimal waste yenye inaweza kuja kwa landfill compared na sahi. Also the other thing, kama waokotaji taka wasipokuwa strategically placed, wajiambia tutakuwa na hii waste shop, tufanye recovery ya materials za hawa wengine, kama tuseme sasa kama Coca-Cola ama wa vileo, wakitrace takataka yao wanafaa waitrace to the waste shops wenye wako compliant na the PROs. So PRO yao itakuwa inawaambia sisi tuko na waste pickers fulani pale wako na waste shop, wanawachukulia this amount of kgs. So hapo ndo pali waokotaji taka wataweza benefit na hiyo also tracing back the data, wale venye wameingisha kwa market, how much wamerecover also on the waste side.
Ningependa Boniface uifafanue vizuri hii sheria, manake nimewahi zungumzia wakati mmoja, lakini tumweleze tu Mkenya aelewe EPR ni jukumu gani. Manake kwa mfano mimi ni mtu wa kampuni natengeza mafuta ya uto na mafuta yangu ya uto nimeweka kwenye plastiki, mimi natengeza soda na nimeweka kwenye plastiki. Jukumu langu mimi kama mwenye kampuni litakuwa gani? Na wewe Mkenya jukumu lako litakuwa lipi? Manake umezungumzia awareness, tuwafunze leo.
Sasa ukiangalia the reason why we have EPR in the first place is to create a system that is organized when it comes to waste management. Eh? Kwa hivyo utapata, and the key component of EPR ni polluter pay principle. So polluter pay, it is assumed ule mtu ambaye ametengeneza this thing, the item, should also take responsibility for the end of life. Yeah? So this happens in other countries, it happens in other jurisdictions. So hii ndio kitu ambao Africa countries tunataka kufanya. Upate tuko na system ambayo kama umetengeneza, kama ni simu, unajua hiyo simu imeenda imeuzwa Kenya. Kama inauzwa Kenya ama imeuzwa Germany ama imeuzwa wapi, the same principles ambazo zina apply ziko hapo. Kwa hivyo sasa kama sasa venye umesema hapa Kenya, hiyo law ikikuwa implemented, utapata producers ni wale ambao ni importers. Anybody mwenye ana import hivi vitu analeta Kenya, atakuwa anahitajika kujua zitaenda wapi zikifika end of life. Kwa sasa tunafanya biashara ambayo hakuna mtu, kila mtu analeta tu vitu, hakuna mtu anajua itaenda wapi. Na ndio maana unaona kwa environment yetu kuna hizi taka zote venye umesema, taka ni mingi, kuna masimu, kuna textile, kuna plastics. Because the people who brought these items did not think about the end of life. So with this system that is coming, utapata wale ambao wanaleta Wanajua watapartner na kampuni ambazo zinafanya recycling. For example, ukiongelea mambo ya e-waste. Now, WEEE Center imekuwa ikifanya e-waste management for the last 12 years in Kenya. Imekuwa e-waste inatoka kwa makampuni, na hizi ni kampuni ambazo zinaona zinafanya the right thing, si ati zinakuwa forced. To them, they believe this is the right course. Now, when you have the law, there will not be choice. Itakuwa ni lazima hizi kampuni na mtu yote ambayo analeta any items, they have to also take responsibility of the end of life. And then the same law itakuwa imeleta how does the government relate with the producers, what is the position of the consumers, so consumers will be protected. Ndio wewe ukinunua anything unajua haitaenda kwa takataka, eh? Haya, kutakuwa na take back schemes. Sasa kama nchi kama America, utapata simu ikizeeka unaweza peleka kwa the manufacturer akupatie ingine na Nokia, iPhone unarudisha, unapewa ingine.
Kama ni Apple, ni Nokia, unarudisha
Hapa simu ikikuwa ifanyi, I think wale ambao hawajui mambo ya WEEE Center kupeleka kwa e-waste management company labda watatupa kwenye dustbins, ndio.
kwenye dustbin.
But sasa hii EPR itakuwa muhimu because itakuwa na regulations ambazo zina guide everybody in the value chain, including hiyo yenye Brian amesema will have material recovery facilities, MRF. Hiyo ndio anasema sasa yard ambayo hizi waste zitakuwa zinapelekwa hapo, kutakuwa na sorting. Even before that, kutakuwa na the EPR will have color coded bins. Upate hata kwa nyumba ushaanza kujua venye utasegregate waste. Ndio sasa isikuwe ati vitu zinarushwa. Unaona sasa ukienda kama Dandora, na niliona report inasema we have about 122 dump sites illegally operating in Kenya. Yeah? Meaning ni watu tu wanachukua taka wanatupa tu. So now itakuwa vitu ikichukuliwa kwa nyumba already ziko organized. Unajua e-waste itaenda kwa WEEE Center, plastics itaenda kwa kampuni ya kufanya recycling ya plastic, textile and any other waste. So it will be a system that will organize the entire value chain and the entire ecosystem ikikuja mambo ya waste management.
Brian, ameibua swala zuri sana la utenganishaji, manake segregation ni swala ambalo mwaka jana lilikuwa linafikia mahali lazima liwe linaweza kutumika.
Yes. Yes.
Kumradhi, kila mahali ulikuwa unaona mifuko inagawanywa tu ni ya rangi nyeusi, lakini sasa hivi Mkenya anahitajika kuwa na mifuko mitatu nyumbani kwake.
Yes.
Kwa nini?
Yes.
Na hii mifuko itakuwa na rangi gani ndio Mkenya aelewe kila rangi ina maana gani?
So kwa hizi mifuko ni kwa sababu ya kusaidia waokotaji taka wapate hizo taka already ziko sorted. Unaona kwa sahii venye tu kiongozi wetu amesema hapa, unaweza pata simu ndio ametupa pale, but iko kwa mixed waste ya chakula. Unaona already ishaanza ziko na maji maji. Sasa pia hiyo simu inaweza anza kucorrode, ianze kutoa pia hiyo maji yake, so unaona itakuwa already isha contaminate, na kuna mtu atachukua tu hii chakula apelekee nguruwe ikakule, tunaelewa? So kusort itasaidia sana kupata the good thing, hata kama imeshakuwa used itakuwa bado in the good state yake. Itasaidia sana hata kama ni nguo hautakuwa umemix na, unajua sasa ni dustbin moja, bado umetupa manguo hapo, chakula umeekelea juu, bado takataka zingine umeekelea juu, so utapata already iko na sorted waste na ni clean waste yenye mtu akikuja watakuwa nakuja na lori tofauti tofauti. Kale wamepitia food waste, kesho watapitia recycled waste, kesho watapitia ingine yenye ni mixed waste yenye haiwezi recycliwa ama haiwezi kuwa organic. So itakuwa rahisi sana kwa wale wanaishi kwa manyumba kuwa nataka specifically, and at the same time also hakutakuwa na ile one thing yenye mtu anakuja tu na only one garbage bag anapack kila kitu hapo ndani. So also pia utakuwa na responsibility ya kuangalia, kumonitor wewe mwenye anakujia taka, juu wewe already usha sort, yeye atakujia tu vitu tu azibwaganisha alafu aziweke kwa gunia moja.
Kijani, manjano na naam.
Tutakuwa na yellow, green na black kama sijakosea kiongozi, si ndio? Yes.
Naam, kwa nini? Maanake ni hivyo, kijani, manjano na nyeusi zitakuwa unaweka vipi? Tuko kuelimisha Wakenya waweze kuelewa, maanake wengi ukimwambia sasa hivi nitahitaji kuwa na mifuko mitatu nyumbani mwangu kwenye kabedi sita kangu, mifuko hiyo mitatu naiweka aje?
Hiyo ni it's a good thought. Unajua When we look at mambo ya waste management, you also borrow from what other countries have done. Eh? Hauhitaji kuanza kitu from scratch. So ukiangalia other countries wameorganize waste management yao, unapata kuna nchi zingine kama Canada utapata hata wako na 5 bags, zingine utapata ziko na 6, zingine ziko na 3. So I think NEMA na Ministry of Environment yetu na the stakeholders waliona badala ya kuanza na mifuko mingi, wacha tuanze na hii tatu, ile ambayo utasort organic waste, utajua organic waste utaweka wapi, kuna yenye na sort recyclables na kuna yenye na sort vitu kama metals na e-waste. Eh? Now, ile shida ambayo iko ni ile nimesema ya awareness. Unaona sasa vile unaniuliza hii maswali, unaweza ni watu wengi ambao wanajiuliza sasa nitapata aje hivi vitu.
Ndio.
So kunahitajika kazi mingi ambayo itahitaji combination ya serikali, the national government, the county government, because the county government is the one that will be responsible for running and partnering with the private sector ku run zile material recovery facilities. Kutahitajika partnership pia na private sector. Yeah. Kutahitajika pia the stakeholders au wengine ambao wako involved in the recycling of this waste. Kama sasa venye ilivyo, hakuna any order. So the reason why hii law tumeborrow from other countries ni kujaribu kupata the best practices, ndio upate kama vile Brian anasema, kama kampuni inafanya tuseme food waste, itakuwa ni ngumu sana kwenda kutoa hiyo food waste kwenye bin moja yenye iko na kila kitu. Lakini sasa watakuwa najua sisi kama tuna concentrate tuna food waste, bin yetu ni hii, hii ndio tutakuja tuchukue. But the biggest challenge itakuwa ni inequalities. Kutakuwa ni inequalities because utapata ni ngumu sana wananchi wote ku afford na kukuwa na hizi bins kwenye nyumba. Kwa hivyo itahitaji pia county governments na national government to come up with a very good implementation plan and roll out vile wananchi kwanza wataelewa. Unajua sasa tusipoelewa the genesis of this and the importance of this and that this is good for the planet and also good for our country, utapata sasa watu wanauliza, "Hey, sasa mimi nitatoa wapi karatasi yangu, nitatoa wapi bini yangu?" But the moment we create the awareness, watu wajue tukifanya hivi, hizi flooding zenye umeona kukinyesha hakutakuwa na hizo flooding. Hizi pipes zina burst because of pipes zimekuwa na blockage because of hizi textile waste, haitakuwa. So the moment now people have that ownership, ndio naona itakuwa ni rahisi for people to have ownership of the whole system.
Asante sana. Ni Boniface Mbithi ambaye ni mtaalamu wa taka za elektroniki na vile pia ninaye Brian Gisori Nyabuti, katibu mkuu wa muungano wa halmashauri ya wakusanyaji taka humu nchini. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taka za elektroniki, athari yake ni ipi katika taifa hili la Kenya kwa sasa hivi, manake kadri tunapokuwa runinga zinazidi kuongezeka, shehena za meli zinafika nchini Kenya ikileta runinga, redio na rununu kwa ajili ya matumizi, lakini baada ya kufika wakati wake ya kifo inapelekwa wapi?
Daily Nuggets with Ziidi Money Market Fund. Taking control of your finances starts with a plan. Pata kakitu kila siku na Ziidi Money Market Fund powered by M-Pesa. Start investing directly from your M-Pesa. Opt in via M-Pesa app or dial
There.
Kwako wewe takataka labda unaziangalia kwamba ni uchafu tu wa kawaida, hauna maana yoyote, hauna thamani. Kwa hivyo kwako nyumbani ukishatupa taka zako, uchafu wako, unahisi kwamba lazima ni utupe mbali, niondolee uvundo kwangu. Lakini kwa baadhi takataka ni biashara moja ambayo inawalisha, inawavisha, inawasomesha, inahakikisha kwamba maisha yao yanasonga. Na ulimwengu tunapoangazia kumaliza ama kupunguza taka, pia taka hizi zina athari yake katika maisha yako. Kwa hivyo unaposema naziondoa kwangu nyumbani, ufahamu kwamba Hii taka ninayoitoa nyumbani kwangu inaenda kuathiri vipi mazingira? Nizungumzie taka za elektroniki. Nataka tuangalie taarifa hii ambapo inazungumzia masuala ya takataka hizo za elektroniki, athari zake na jinsi ambavyo viwango vyake vimo humu nchini na tunaweza kuvipunguza vipi. Ni mazungumzo yaliyofanyika katika kongamano la Afrika Mashariki kuhusiana na elimu ya taka za elektroniki. Hebu tusikilize.
62 million metric tons across the world, generated in 1 year. And I think for Africa now we are almost approaching 5 million metric tons. And it is surprising to note that out of all this e-waste that is being generated, in Africa only about or less than 1% of it is actually formally recycled or reused.
The hazards of e-waste are crystal clear to all of us. We urgently need long-term regulatory safeguards and solutions. This is the time for deliberate action on e-waste management.
With the expanding digital society and more electronic devices, e-waste and ICT-related carbon emissions will keep increasing unless concerted action by governments, regulators, industry players, and consumers is taken now.
Bila shaka ninaye Boniface Mbithi, mtaalam wa taka za elektroniki, lakini swali hili sitaki kuanza nalo yeye, maanake najua kipindi hiki atakimaliza kwa swala hili. Nataka nianze naye Brian Gisore Nyabuti ambaye ni katibu mkuu wa muungano wa halmashauri ya wakusanyaji taka humu nchini. Awali Brian, ulisema kwamba unapata taka zimechanganywa, taka za chakula, na baadaye mkulima anachukua taka zile anaenda kumpatia mifugo yake ama anaenda kupea nguruwe wake wale. Athari hii ya kukusanya taka ama taka za elektroniki kwako wewe unadhani zina athari gani hasa katika mazingira yetu?
Mi nafikiria a lot of electronic waste ni very hazardous, very very hazardous, because iko na a lot of minerals, iko na a lot of kuna vitu mingi pale na pia hatujaambiwa, unaona? Unaona inataka tu a specialist to handle it. Haiwezi taka tu iko na hizo ma products mingi sana na ziko combined.
Kuna lithium, magnesium, zote ziko humo ndani.
Unaona hiyo motherboard imebeba vitu mingi sana. So una realize the moment hii taka inakuwa combined na any other things, inakuwa hazardous also kwa hizo vitu ziko hapo. So unapata sana sana kwanza kwa chakula, mtu ndio ametupa, alafu unajua kama ni food waste imemix, itaanza tu kuproduce. Unajua pale kuna joto, kuna tu wetness, itaanza tu kuproduce leachate pole pole. So leachate itatoka kwa hizi products za electronic ikaweza mix na hii food waste. Imagine hii food waste ni more hazardous times 10. Alafu unajua itapelekewa mnyama. Unajua kitu mingi yenyewe mimi ningependa watu wengi wajue, hii taka yako ukitoa kwanza ile ya chakula ukitupa, mwokotaji taka kuja iokote, hiyo ni biashara kwake, ataipelekea nani? Mnyama, nguruwe ama kuku. Watu wangapi hawapendi smoky hapa nje? Watu wangapi hawapendi nyama ya nguruwe hapa nje? Unaona? So the moment wewe unachanganya hizi vitu zote, usifikirie tu ati ni sisi ita affect wale wanaokota. And itakurudia in another way, because ile nguruwe ikikula ile chakula ndio imemix na hii electronic waste, ishakuwa hazardous times 10 yenye hata haifai kupewa hiyo nguruwe. Unaona, inafaa hata itafutiwe tu mali iwekwe, juu hata ikizikwa ile component ya living environment hapo palitazikwa pia itakuwa hazardous. Unaelewa? Haifai hata itupe kwa mtaro, iende mtoni, itakuwa more hazardous. Hii ni kitu yenye inafaa ikuwe treated specially na specialist. So hapo ndo pali everyone mwenye ana handle electronic waste, ikifika dead end unafaa ufikirie vile itatafutiwa specialist na we center wako wanafuata au ndo wanafaa like wakuja waihandle, waitoe hapo from point A, waijue pali itaenda kukua last point, because utaitupa hapo nje ianze kunyeshewa. Kuna wengine unaona unapata TV mzee zile za mgongo ameweka nje inanyeshewa, unaona ndio inanyeshewa, ile maji inaanza kuproduce polepole hapo, wewe unatembea mguu tupu, unaona compound yako iko sawa, unaelewa, unaanza ku neutralize hizo components kwa mwili yako. So ningependa sana everyone akuwe aware that however how asiposort na achanganya electronic waste na chakula sana sana, kama unapenda smoky na nguruwe hapo nje kukula, make sure unakuwa very mwangalifu Na tutafute tu the electronic people wenye wanakubaliwa kuhandle hiyo kitu peke yake. Sisi wenyewe tusihandle. Ikifika tu dead end, weka safe place, tafuta msana handle, ipelekwe huko. Asante.
Wewe ni mtaalam, lakini nataka uvae viatu vya Mkenya. Unadhani Mkenya simu yake inapofika mahali haifanyi tena, imefanya black screen, ataitupa wapi?
Mi ninge suggest, unajua ndo ujue ifanye tena, utaenda kwa fundi. Fundi akikwambia yenyewe hii imeisha, motherboard imekufa, afadhali umwachie kuliko hata uende nao kwa nyumba.
Utauza screen?
Unajua sasa wewe ukiweza sema mimi nataka kuanza kuitoanisha components, sasa pia wewe unajiweka kwa life yako in hazardousness because haujui kuhandle ile vitu. Unaweza toboa tu kitu hapo ipasuke na ikuwe component tofauti, unaona? Ona tu hata fluorescent kwa nyumba, hiyo tube ipasuke, iko na gases ndani, tunaelewa? Kuna a lot, afadhali tu tuachie mtu mwenye ana handle, unaona? Hata kama ni fundi wa stima amekuja aseme hizi zimekufa, better yeye tu mwambie wewe zichukue, enda ukae nazo. Juu hata pia hao mafundi wanajua hao watu wenye wanakujianga kununua, unaelewa? So wao wanajua specialist hao wanakujianga. So afadhali uachie tu fundi, fundi yeye mwenyewe aiuze kama ni 10 bob kwa huyo specialist ama 100 ama 200 shillings, itamsaidia kuliko wewe uende nayo kwa nyumba, mtoto aanze kucheza nayo, simu imekufa ama imepasuka screen, pia yeye inamkatakata. Like kuna a lot unaweza enda nayo kwa nyumba tena ikuwe hazardous to you compare na vile ungeachia fundi.
Brian, Boniface, najua hapa ni nyumbani sasa. Hali ni mbaya kiwango gani nchini Kenya, hususan taka za elektroniki? Tumetajwa Afrika kuwa dempo ama jalala lile la kwamba tunaletewa kila kitu substandard, vitu vya hadhi, visivyo na hadhi za elektroniki vyote vinamwagwa Afrika tutumie, kwa sababu kama huwezi nunua simu ya 100,000 unaenda kununua simu ya 7,000, baada ya mwaka mmoja imekufa unanunua nyingine, inakufa unanunua nyingine.
Asante. Napenda vile Brian ameeleza, ni mtaalamu kweli, ameeleza ukweli that e-waste si kama taka nyingine. Unaongelea taka ambayo hata ina harufu mbaya. Yeah? Unajua hizi taka zingine kama organic utasikia inanuka vibaya, useme hii lazima itolewe hapa. Ukiweka simu yako mahali labda itakaa tu hapo imenyamaza na utajua how hazardous it is. So for Africa, we are generating close to 3 million metric tons of electronic waste. Hii ni waste ambayo inatupwa tu. Haya. Kitu kingine Ibrahim amesema ambayo hatuambiwi, hivi vyombo vimeundwa na very heavy metals. Ile metals ilikuwa kwa periodic table tukisoma chemistry. Majority of those metals are in electronics. Kwa hivyo ukiangalia any electronics including cameras zenye ziko hapa, hizi taa zote ziko na hizo metals. Na huwezi tupa tu kiolelaolela. Ukiangalia Kenya, the high rates of cancer, majority of them are associated with improper disposal of electronic waste. Because unatupa vitu ambavyo viko na lead, iko na mercury, iko na cadmium. Imagine hizo all those metals unatupa kwa maji. Aya, the way Brian has also explained that the moment umetupa electronic waste irresponsibly iende kwa mto, hiyo maji tu ndio inatumika kuirrigate crops. So hata kama wenye wapendi smoky, wenye Brian amesema, unasema wewe ni vegetarian, unakula mboga, unakula mboga ambazo zimekuwa irrigated na maji imesha absorb heavy metals. Ndio unapata research imefanywa, kuna moja ilifanywa Ghana, wakapata walitest mayai in one village, wakapata ile lead iko kwa hiyo mayai haijaonekana tena, kwa sababu kuku, na ilikuwa karibu na dump site. Kuku zina consume maji na pia chakula ambayo already sha absorb heavy metals, inaenda kwa mayai na hiyo mayai unakula. So unapata magonjwa mengi kama cancer, kidney failures, mambo ya brain damage na mengi inatokana na irresponsible disposal of electronic waste. So kama We Center, what we do, we specialize in e-waste management. Tuna make sure all our staff wako trained. Yeah? They have been trained. Wale ambao wameinteract na staff wa We Center wakikuja kucollect kwa nyumba, they come with protective equipment. Yeah? They know how to sort hiyo vitu. Ikipelekwa kwa kampuni, there is an entire process inapitia kuhakikisha hakuna harmful components zenye itaenda kwa environment na pia itaenda kwa watu. Kuna kitu kingine pia umesema muhimu.
Repair shops. Tulirealize that e-waste yenye iko Kenya, because we don't have a very organized system on how to collect, eh?
Haipo. Haipo.
Kumbe kuna yenye iko kwa makampuni. So We Center tumekuwa tukiwork sana with companies. Kampuni kama Absa, KCB, Total Energies, Carrefour. Kama Carrefour wako na bins zetu, ukienda shopping utapata kuna bins hapo za green, unaweza weka hapo e-waste. Tulirealize e-waste iko tu kwa makampuni peke yake, kuna yenye pia iko kwa manyumba. So every weekend We Center tunaenda different estates, tunapeleka gari zetu huko, tuna collect from the communities. That's number one. Number two, tukarealize kuna e-waste mingi iko kwa repair shops. Simu ikikufa, redio ikikufa, unapeleka wapi? Kwa fundi.
Kwa fundi ya.
So sasa what we've done, we started a program to train these fundis and the repairers. Upate, in as much as yes, their work is to repair, which is very good, because in a circular economy repair ni muhimu sana. Kabla useme wacha tuka recycle, jaribu kurepair itumike na mtu mwingine. So ile ambayo huwezi repair, tumetrain au fundi, tumefanya Machakos County, tumefanya Kajiado, Kiambu na Nairobi. Tumeanza na those four counties. We've trained over 600 young people and people with disabilities in partnership with one of our partners. It's a funded program by IKEA Foundation. Tuko na Bopink, tuko na Light for the World. Hao vijana wenye tumetrain, unapata sasa wakikuwa na equipment ambao hawezi repair, wanaweza peleka kwa We Center na wanalipwa. That way, we're able to also create great jobs. So right now we have a target to create about 3,000 jobs by 2026. Na hao ni watu wenye wana earn every single day. Una collect tu, kama ni kwa repair shops, kama ni kwa community. Now, since we've started that program, tumeona kumekuwa na increase ya ile e-waste ambayo inakuja kwa facility yetu.
Wewe unamlenga mwenye duka, kwa sababu sasa hivi mimi pia acha niseme kama lugha ya mtaa ushanichanua kwamba hii electronic waste yangu nikimwachia mwenye fundi atafaidika. Nataka kufaidika mimi wa kwanza mwenye simu.
Sasa ndio maana sasa unaona ile mambo ya EPR. EPR ni ile system ambayo ita make sure everybody in the value chain ako involved, from the consumer to the producer to government. Unapata kila mtu ako kwa, ukipeleka simu yako, kama sasa simu yako, unajua ile shida yenye unasema ufaidiki kwa sababu simu yako inaitwa aje? Hiyo jina tu.
Achana nayo. Achana nayo.
Hawezi hata ujue utapeleka wapi. Lakini sasa ingekuwa tuko na system ambayo inawaka, ukipeleka mahali ulinunua hiyo simu unafaa upewe discount. So no ume benefit. It is a take back program. Ukipeleka, if you're buying a new phone, you buy it cheaper. So you save money, right? Aya. Right now we are also rolling out a program with some of our partners. Upate the more e-waste unaleta kwenye We Center, you can earn certain points kama zile za Bonga points. Eh? Hizo points unaweza redeem uende ufanye shopping nazo. Eh? Kwa hivyo sisi tunajaribu kutumia innovation because of the lack of a proper system. Lakini sasa EPR ikikuja, we hope that now the producers will take full responsibility na utapata hata consumer anajua rights zake. Unajua nikinunua hii, this is where I have to buy it, nikirudisha nitapata discounts.
Naam, pia tumezungumzia swala la kuchakata, kurecycle. Uchakataji wa hizi bidhaa zitafanyikaje? Brian, maanake ni moja ya jambo ambalo linasukumwa sana sasa hivi. Hata ukiangalia baadhi ya vitambaa vya nguo vimechakatwa kutoka kwenye plastiki badala ya vile tulivyotoka kwenye zamani ambapo tulikuwa tunatumia pamba. Sasa hizi nguo nyingi zinatumia hata plastiki. Uchakataji uko wapi hasa nchini Kenya katika kupunguza viwango vya taka?
At the moment recycling mob ya plastic ni like second generation, unaona? Most people wenye manufacturers hawawezi prefer a recycled plastic to a virgin plastic. Unaelewa? Hata hawa maji wana prefer virgin plastic and it's way cheaper compared to the recycled one. Umeelewa? It's only what we need ni everyone akuwe na that motive ya kurecycle. So kenye inafanyika, hizi plastic zote zikirecycliwa zinapelekwa zinaanza kujenga nini? Textile. Zinajenga threads, unaelewa? Zikijenga threads zinakuja zinajenga nguo, zinajenga material. Kwa saa hii nguo mingi zinavalika ni plastic, not wool and cotton. Wool and cotton is very expensive at the moment compared to polyester clothes. Unaelewa? So unapata end life ya nguo ikifika, because also nguo ziko na end life, ikifika disposal yake ina matter.
Because sahii si kama kitambo unaweza dispose tu nguo, jacket hapo, alafu after one year ukirudi hiyo jacket ishaanza kudecompose, hata inaisha. So sahii utakuwa ni the same tu kama kuintroduce hiyo plastic kuiache kwa ground, but sasa ina material form. So everyone ana need kukuwa aware with the information so that we don't leave the next generation to achia menace where wakichimba tu like 10 feet lazima wapate plastics or any kind of waste that is related. Na Kenya pali tuko, we need more people with technologies, with the expertise, with the knowledge. We see how we can make sure to maximize on that knowledge to push the agenda forward and also the awareness. It needs to reach the people. Hiyo naye kuwa 100% sure, because ukijua tomorrow someone who is aware can make an informed decision. Unaelewa?
Umetoa wito wa kufanya ubunifu, lakini ubunifu unahitaji hela.
Yes. Yes.
Wabunifu wa kama nimewaona wengine wakitengeza mawe ambayo yamechanganywa pia na plastiki baada ya kuzichakata, lakini hawana uwezo wa kuzalisha mawe mengi sana ya kujenga ghorofa hata tano kwa sababu hawana hela ya kutengeza mawe yale.
Yes. Na plastic. Yes. Yes. Yes.
Fedha inaleta changamoto ipi hasa katika kuleta ubunifu katika kuhifadhi ama kuzuia taka?
Fedha ina play a bigger part because unajua kuna hizi conferences, kuna very good conferences, mnaenda huko international ones, mnasikia watu walikuwa Paris, ukasign Paris climate what, unaelewa? Kuna hiyo pesa inafaa ikuje, hiyo pesa inakuja alafu inapelekewa maybe the government, unaelewa? The government inaweka wapi hiyo pesa? Kwa bank, unaelewa? Wanafanyia nini? They plant trees, una get? So hiyo si solution in a bigger way, because tunafaa at least hawa wasee wenye wanafanya hizi vitu, kuna a lot of people doing things, but hawapati the funding.
Ni mitigation.
The real people are doing it hawapati hiyo funding, lakini the people who attend the conferences wana come up with the funding, but they will not trickle it down. So unaelewa? So kama Kenya already kuna FLLoCA, unaelewa?
Nakufahamu.
FLLoCA inafaa iko kwa kila county, every MCA ako nayo, unaelewa?
Nairobi haipo, lakini
But unapata implementation ya MCA I support the like recycling ama the environmental perspective ya the small youth groups na the CBOs there.
watakula wapi? Kwa sababu FLLoCA hailiki.
Sasa si FLLoCA, unajua wana come they make subsidiary organizations. Sorry.
Ndio.
So mi yani kitu tulikuwa nataka kusema ni unaona kama hizi pesa, the Green Environment Fund, kuna a lot of funding za environments zinafaa tu zipewe watu wenye wanafanya, unaelewa? Also hawa watu wenye wanasema wa government ama hizi banks wakitembea kwa ground, kuna ma youth groups ziko established hapo, kuna ma CBO ziko established, they are doing something. Ukiwatembelea uta realize what they only need, it's a support to upscale, because already they are doing something. So I think hata venye tu umesema hiyo story ya mawe za plastic, imagine every county kukuwe na more youths wako na viwanda, juu zile machines hapa Kariakoo, machine kama hiyo ni 85,000. We imagine tu machine kama hiyo 85,000, tukiweza sema 10 machines per ward, hiyo ni 850,000. Hiyo hao watu wanaweza kuwa beneficial because one machine can employ close to 5 or 6 people, unaelewa? At a go. Na unajua hiyo already mmeweka hiyo tu ni ile ya kuifinyilia, bado mjaekele recycle hiyo plastic, so ita employ bigger people. I think margin tukiweza support these small startups and also we have our upscaling program, because hizi machines zenyewe hatuendi mbali, light industry hapa wanajenga mashini, unaelewa, za kurecycle, za kucrush, za densify, everything. Light industry Kariakoo hapa. So I think it's only we take up the initiative. Also watu wenye wako na hizi pesa ziletwe hapa chini, juu kuna watu wanafanya hizi kazi already.
Lakini tukizungumza hivi nafahamu kwamba FLLoCA Nairobi haipo.
Ah, Nairobi tu.
Nairobi hawako kwa FLLoCA.
Yes.
Kuitoa Nairobi kwa kaunti ambazo haziko kwa FLLoCA na tunapeleka pesa ya FLLoCA katika kaunti ambazo ni za kupanda miti peke yake, Tunasaidia wapi hapa?
Yeah. Unajua Nairobi iko very funded in the waste management. Kuna World Bank, kuna a lot of funding. Hizi vitu hazijawekwa hapo nje. Unaelewa? This information as it trickle down. But the real issue is that hata ndio hizo pesa watapewa. Everyone watapewa, hata government iko na budget inaweka ya waste itaweka, but what are they doing? Unaelewa? Watakubajetia only transportation of waste from point A to point B. Unaelewa? So I think it's high time hata wao wenyewe wajiulize, what are they doing?
Unaelewa? Wasiende only another country watamani what it's there, hey, hao wanafanya vitu vizuri. They need to replicate it in our country also, so that also we benefit from it. Yes.
Naam, tukimalizia swala hili, swala la fedha linaleta changamoto gani? Kando na nyinyi ni kampuni kubwa, lakini kampuni ndogo ndogo ambazo zingefanya hii kazi, unadhani fedha inawakwaza kivipi?
Fedha ni kikwazo kikubwa na I like what Brian is saying. So kama We Center tuli realize kuna kampuni mingi startups ambazo ziko na very good innovations na hazina hiyo support ya both technology na pia kifedha. So tukaanzisha innovation hub inaitwa Circular Innovation Hub. So kazi ya Circular Innovation Hub inawatafutia fedha. Unakuja na idea yako nzuri, unakuja na prototype, unasema na ina focus tu na zile startups zinafanya mambo ya climate, waste management na mambo ya environment. Ukikuja na idea yako, kuna wataalamu pale wanakusaidia kui fine tune idea yako. Once we have a good plan for you, we also help you coming up with your business plan. Tunakusaidia kujenga hiyo na tunakusaidia kutafuta fedha. So unapata kuna department pale kwa Circular Innovation Hub, kazi yao ni kutafutia hizi startups fedha because to realize hatuwezi achia serikali kazi yote. So tukasema kama private sector, kutoka kwa other donors, wacha tutafute vile tutasaidia hizi startups. Kwa hivyo tumesaidia I think more than 60 plus startups ambazo zinafanya hiyo kazi. Haya. Jambo ingine ni mambo ya conference, vile Brian amezungumzia. Conference ni muhimu kwa awareness. Yeah? Ukiangalia kama hii conference ambayo ilikuwa Nairobi, hii yako hii ya juzi ya e-waste,
Africa Summit hii ni ya e-waste.
Watu sasa wameanza kujua umuhimu wa kuchunga na kutake care of e-waste.
Sitaki kuingililia hapo, lakini tuendelee. Jibu la conference niko nalo, lakini tuendelee. Nataka nichukue kauli yako ya mwisho. Hili swala la conference ni swala ambalo tukianza kulizungumzia tutalimaliza leo, kwa sababu mkutano huu wa e-waste sidhani kama Brian alialikwa,
Alialikwa,
na yeye kama alialikwa,
alikuwa ni vile yeye mwenyewe kuwa, lakini alituma wenzake.
unaona unapata kwamba wale wanaoathirika zaidi hawawezi kufika. Nizungumzie kongamano kama hili, tuzungumzie saizi dunia inaenda Brazil Novemba COP30 kwenda kufanya baadhi ya makubaliano, lakini yule anayewasilisha wale pale hamwangazii huyu wa huku chini. Ni serikali tu, Rais William Ruto na waziri wake wa environment wataenda kusign, lakini hayatakuwa zaidi. Nichukue kauli yako ya mwisho.
Aya, kauli ya mwisho, tukizungumzia mambo ya waste management, I think we need to take it's a collective responsibility. Kwa hivyo si responsibility ya serikali peke yake ama ya individuals, ni jambo ambalo sisi wote kama wananchi tunafaa tu collaborate. Upate unajua waste management is your responsibility. Usiseme tu wacha tuachie serikali itatue. Haya. Tukiongelea conference as I finish, We Center tuko na conference ambayo iko Oktoba. Hii ya e-waste inaitwa International E-Waste Day ya Africa. Tunaleta stakeholders wote wa Africa kuongelea mambo ya e-waste. Na tunafanya mpaka award ceremony ku appreciate kampuni na innovations ambazo zinasaidia kuleta mambo ya innovation within the e-waste management sector. Kwa hivyo mambo kama haya ndio nilikuwa najaribu kukwambia, haimaanishi lazima tungoje serikali ifanye. Yeah? Kama private sector, kama kuna uwezo wa ku recognize people are doing good innovations ambazo tunaona zinafanya vyema na zinaweza saidia nchi. We have amazing innovations that come from incubation hubs and also from support from private sector. Kwa hivyo nikimalizia ni kusema e-waste management ni kitu ambayo tunafaa tuangalie kwa makini because ni waste ambayo ni harmful sana. Asante.
Asante sana. Brian, nichukue kauli yako ya mwisho.
Mi kama Secretary General wa Waste Pickers, pale yote mi naenda na advocate for the right and interest of waste pickers, unaelewa? So wako tajitaka, tuko na shida mingi sana, na ndio government inatu sideline, but at the same time si tuko pale to advocate. Si tunataka also partners wenye tuta move na wao this journey, and at the same time recycling without waste pickers is garbage, and waste pickers are the backbone of recycling. Hiyo mweke hivyo, msisahau. Also the other thing is that kama watu kwa society, it's individual responsibility which will make us to have a green and a clean society. Usiseme tu ati serikali ama wale watu wa kuokota, hapana, don't point fingers. Wewe kama individuality unafanya nini? Unaelewa? Tuanzie, tukianzia hapo Everyone ata change because as individuals sisi tuta change hii society, and at the same time localize this funding, unaelewa? Si tunafanya kazi ni kama tunajitolea, it's not volunteering, unaelewa? We are not doing like ni charity tunafanya, it's justice that we need because hiyo ndo kazi sisi tunafanya, unaelewa? So localize this funding, tusaidike kutoka hapo, we be on the same page, we make a green and a clean city and the Kenya we want. Asante.
Asante sana. Nadhani hisia kidogo zimemuingia Brian Gisore Nyabuti ambaye ni katibu mkuu wa halmashauri ya muungano wa wakusanyaji taka humu nchini akilalamikia malalamishi kadha wa kadha. Tutatenga muda wa kuzungumza naye kuhusiana na masuala ya floka, maanake rahisi hapo pia kuna uzi ambao unafaa kubanwa zaidi, ama sivyo nguo itachanika. Nimshukuru pia Boniface Mbithi kwa kuja studioni kuzungumza nasi, ni mtaalam wa taka hususan taka za elektroniki. Kwa heri. Kwa sasa hivi tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia baadhi ya taarifa ambazo zimejiri.